BMP TV Professional Update.
Habari ya mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu zenye kuaminika na zenye ukweli zaidi. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameweka wazi serikali yake ipo tayari kuanza mchakato wa kubadilishana wafungwa kati ya jeshi la taifa FARDC na kundi la waasi la M23. Kunayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kile kinachojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia kwa ujumla. Habari kamili. Hivi karibuni Rais Felix Tshisekedi alizungumza kuhusu hali ya wafungwa wa kivita waliokamatwa katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Rais alibainisha wazi kwamba serikali iko tayari kuanzisha mchakato wa kubadilishana wafungwa, hatua ambayo ingetekelezwa kwa masharti ya kibinadamu na kisheria. Hata hivyo, kauli ya rais kuzungumzia kubadilishana wafungwa imebua mjadala mrefu wa kisiasa na kijamii, kwani mtaalamu mmoja wa masuala ya kisheria alisema, ndani ya nchi moja hakuna kitu kinachoitwa kubadilishana wafungwa. Wafungwa wanachukuliwa kisheria na utaratibu wa mahakama. Kutumia maneno ya kubadilishana kunathibitisha dhana ya Kongo mbili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo ya Mashariki inayodhibitiwa na waasi. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema kauli ya Rais Tshisekedi ni kistratejia ya kisiasa kupunguza shinikizo la kimataifa. Kauli ya rais inalenga kuonyesha dunia kwamba serikali inachukua hatua za kibinadamu kwa kuhusiana na ECRC. Kutenga mgawanyiko wa ndani. Wachambuzi wanatambua kuwa kauli hiyo inaweza kumaanisha kuwa serikali inatambua kuwepo kwa serikali ndogo katika mashariki mwa DRC, jambo ambalo linaweza kuendeleza mjadala wa Kongo mbili. Ulinzi wa raia na askari waliokamatwa. Hata kama maneno hayakuwa sahihi kisheria, hatua hii inalenga kuwalinda wafungwa na raia waliokumbwa na mzozo wa kijeshi. Raia kutoka sehemu mbalimbali za mashariki mwa DRC amesema, Kivu Kaskazini tunaogopa maneno haya ya rais kubadilishana wafungwa ndani ya nchi kunatupa taswira kuwa kuna nchi mbili zinazokabiliana ndani ya nchi yetu. Kivu Kusini tulitarajia kuachiliwa kwa wafungwa wote wa M23 kisheria, sio kubadilishana. Hii inaweza kuhalalisha uwepo wa kikundi cha waasi kama serikali ndogo. Kinshasa, hii ni ishara ya kistratejia ya kisiasa zaidi kuliko sheria. Serikali inajaribu kuonyesha dunia kuwa inasimamia hali ya kibinadamu. Wananchi wengi wamesema kuwa kauli hiyo imeibua hofu ya mgawanyiko wa kisiasa na kijamii. Wapo wanaoona kuna hatari ya kuihalalisha uwepo wa Kongo ya Mashariki chini ya M23, jambo ambalo linaweza kudhoofisha mshikamano wa taifa. Wachambuzi wa kimataifa wanasema uhusiano wa Rwanda kubadilishana wafungwa kwa namna hii kunaweza kuashiria kuwa DRC inafanya mazungumzo ya moja kwa moja au usio rasmi na Rwanda kupitia M23. Umoja wa Mataifa. Hali hii inachunguza misimamo ya Umoja wa Mataifa, kwani M23 kwa muda mrefu imekuwa na uhusiano wa moja kwa moja na Kigali. Usalama wa kikanda. Kauli ya rais inaweza kuathiri usalama wa eneo la Kivu na mapigano na mipango ya amani ya kikanda. Mtaalamu wa masuala ya sheria alizungumza na vyombo vya habari alisema, wafungwa wanaoachiliwa kisheria wanapaswa kufuata utaratibu wa mahakama. Neno kubadilishana inatumika pale kuna nchi mbili zinazoshiriki ndani ya DRC. Hii haifai kisheria. Kauli hii inathibitisha hoja ya wachambuzi kuwa DRC inapigwa na changamoto ya ndani, kusambaratika kwa mamlaka ya kijeshi na siasa katika mashariki mwa nchi. Serikali sasa inasubiri kibali cha ECRC. Ni hatua ya kwanza na muhimu mchakato wa kisheria. Wafungwa wa M23 wanapaswa kuachiliwa kulingana na sheria za DRC. Uchambuzi wa kisiasa. Serikali inaangalia uwezekano wa kudumisha mshikamano wa taifa huku ikizingatia usalama wa raia na askari.
Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wa kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata na usisahau kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.